Wakati watu wakiendelea kumshutumu Steve Nyerere kuhusiana na ishu yake ya kula rambirambi au kujihusisha na misiba, wasanii wengine wameshaanza kutoa ya moyoni kuhusiana na wanavyofikiri kuhusiana na jambo hilo. Na moja kati ya watu walioongea kupitia mtandao wa kijamii ni Aunt Ezekiel, ambaye ni moja kati ya Bongo Movie ambao wamekuwa wakihudhuria kwenye misiba mbalimbali. Akaandika akaposti picha yake, kisha akaandika, kila binadamu huwa anapewa karama yake katika hii dunia. Steve, akimaanisha Steve, hiyo ni karama yako. Jamani, tuacheni wenyewe, tumechagua kuzikwa na huyu. Akaandika I love you Steve wake. Mwingine ambaye aliandika kuhusiana na issue hiyo ni Faiza Ali, ambaye naye alishawahi kujihusisha na masuala ya Bongo Movie na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akiongea. Akaandika caption ndefu sana, akaandika, nimefikiri jambo hili kwa muda mrefu na nimeona ni lazima nijiridhishe kwa kusema haya. Steve Nyerere amekuwa akichekwa na kudharaulika, halafu wasanii wamekaa kimya, ni kama vile hawajui umuhimu wake. Kiukweli sijaona mwanaume Bongo Movie mwenye uwezo wa kusimamia chochote kama anavyosimamia Steve pindi linapotokea jambo la wito na msiba peke yake. Ni nani anaweza kusimamia na si kusimama tu na kutafuta hela na michongo? Na of course Bongo Movie ni kitu kikubwa na kinahitaji mtu kama Steve. Ni muhimu na nafasi yake ni kipekee, inatakiwa iheshimike na zaidi inahitajika. Sasa anapopata kashfa na mkaa kimya zaidi mnacheka, ni sawa hivyo? Wangapi amewasaidia kupata dili za kampeni? Wangapi amewaombea michango ya matibabu? Wangapi amewapa connection za hela? Misiba mingapi amesimamia na nani angefanya? Na mpaka sasa anachekwa, anatengenezea vikatuni vya dharau, wote mko kimya. Kwa nini msisimame na kukanusha shutuma anazopata? Hali ya kuwa mnajua wengi wenu maskini na mnamhitaji, ndio atakuwa bora pale msaada wake unapohitajika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni caption ya Faiza Ali ambayo aliandika kuhusiana na issue ya Steve Nyerere. Kwa hiyo watu wameendelea kuongea kuhusiana na vile Steve Nyerere amekuwa akitolewa kashfa za kwenye mitandao na Bongo Movie wengi wameendelea kukaa kimya. So tutaendelea kutoa updates mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini tafadhali naomba usubscribe hapo chini, lakini pia usiache kushare video hizi kwa rafiki yako na toa comment yako kuhusiana na alichokiandika Aunt Ezekiel, lakini pia alichokiandika Faiza Ali. Tukutane kwenye video nyingine, lakini kwa sasa endelea kuenjoy video ambazo zipo kwenye channel hii hapa.